Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, tukiwa na mwendelezo wa darsa zetu siku hii ya leo, nataka nikufahamishe dawa kwa ajili ya kuacha ushoga pamoja na ulevi na wizi na uasharati, bimaana uzinifu. Wanawachuoni wakubwa wanatueleza katika vitabu, wanasema kwamba faidatun, kwanza wameanza kwa kusema hii ni faida, sio maneno tu, hapana, bali hii ni faida. Wanasema mimma yanfa'u, katika yale ambayo yananufaisha au yatakunufaisha, lihabsi lwaladi, kwa ajili ya kumzuia kijana wako, aidha ndugu yako na jamaa yako, alladhi, kijana ambaye yasriqu au sharibul khamri, anaiba, bimaana ni mwizi ama ni mlevi kupindukia, awizani awizaniati, au ni mzinifu wa kiume au mzinifu wa kike. Wanawachuoni wakubwa wanatueleza katika vitabu, wanasema idha kutiba hadhihi alayati lkarima, zitakapoandikwa aya hizi tukufu, yani katika karatasi, unachukua karatasi nyeupe halafu unaziandika aya hizi tukufu, au hata katika sinia pana pia unaweza ukaziandika aya hizi tukufu. Wanawachuoni wanasema idha kutiba hadhihi alayati lkarima, zitakapoandikwa aya hizi tukufu, wa muhiyati bimai lwudhui tahir, kisha hayo maneno yaliyoandikwa katika hicho chombo au hizo karatasi yakafutwa kwa kutumia maji yaliyokuwa twahara ya kutilia udhu, basi wayashrabu, kisha akanywa. Nani huyo? Kijana wako, ndugu yako, rafiki yako, mwanao ambaye ni shoga, ni mlevi, ni mwizi. Wanawachuoni wakubwa wanatuambia yamnauhu Llahu min al-a'mali sayyi'a, Mwenyezi Mungu atamzuia mtu huyo na matendo maovu. Ndio maana wenyewe wakasema hii ni faida. Wameanza kusema kwamba faida tu, hii ni faida. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamis Online TV, wakati nikiwa naendelea kukufahamisha darasa hili na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Aya zenyewe zinazoandikwa ni nyingi mno, lakini miongoni mwa aya hizo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii ni moja miongoni mwa aya zinazoandikwa katika karatasi hiyo au katika sahani hiyo. Lakini pia utaendelea kusema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Ukifika hapo utaandika jina la yule unayehitaji aache ushoga, aache wizi, aache ulevi. Unaandika jina lake hapo. Aya zipo nyingi mno mpaka pale Mwenyezi Mungu anaposema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zote hizo ni miongoni mwa aya ambazo zinaandikwa katika hizo karatasi au katika hiyo sinia ambayo ni kubwa, bimaana sinia pana. Sasa hapa katika video yetu hii hatuwezi kukueleza aya moja baada ya nyingine, kwa sababu kwanza zipo nyingi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia sio kuandika hizo aya tu, bali yapo majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu ambayo na yenyewe baada ya kuziandika hizo aya na yenyewe yataandikwa. Yapo majina mengine wanawachuoni wametueleza yaandikwe mara tatu. Yapo majina mengine wanawachuoni wametueleza wanasema yaandikwe mara 9. Kwa hiyo utaratibu huu ni mrefu mno. Hii ni process maalum, hatuwezi kuiweka yote complete kwa ujumla katika klipu yetu hii ya video hii. Ninachotaka ni kushauri na kukunaswihi, ikiwa una ndugu yako amejiingiza kwenye makundi ya watu waovu, makundi ya ushoga, makundi ya wizi, makundi ya ulevi, makundi ya uzinifu, basi nakuomba kama unahitaji huduma hii, basi ni bora ukanitafuta mimi ndugu yako Mwalimu Rajab Hamisi Ahmad Mbwego, ambaye ndio mmiliki wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, kwa namba zangu za simu ambazo zipo chini ya video hii. Na siyo hilo tu, bali natoa huduma mbalimbali kwa watu wenye changamoto ya uzazi, unatafuta kazi, umefukuzwa kazi, nyumba yako hailaliki, Allahu akbaru, lakini umepoteza upendo kazini na wafanyakazi wenzio, aidha na bosi wako, umefukuzwa kazi wewe kwa changamoto ya aina yoyote inayohusiana na masala ya kiafya, maisha, ndoa, basi tuwasiliane kwa kutumia namba yangu ya simu, ambayo namba hiyo pia ndio hiyo hiyo naitumia kwa njia ya WhatsApp ambayo ipo chini ya video hii. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare, kwani chaneli hii inatoa faida nyingi tena kubwa ambazo naamini kama utafuatilia kwa utulivu, basi faida utakuwa ni mwenye kuipata. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.